Asanteni tena ndugu watazamaji na wasikilizaji kuendelea kuwa na show yetu ambayo mmekuwa ni watu ambao mmekuwa dedicated, mnasikiliza, mnafuatilia kila video inayotoka, na napenda kutoa tu shukrani zangu kusema asanteni sana kwa sababu mmekuwa mkiendelea kukuza show zetu siku hadi siku, na mmekuwa waaminifu kiasi kwamba subscription yetu inakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa video hii. Kwa hiyo natoa hii video kama zawadi ya kuweza kuwashukuru watazamaji wetu ambao mnaendelea kuangalia na kusikiliza. Kaa na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, utaweza kujifunza kitu kizuri kama zawadi kwako, kwa sababu ya wewe kuwa msikilizaji wetu mzuri na mpendwa. Na hata kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, naomba usikilize, usikate tamaa, utakuwa tu royo baada ya muda ukisikia video hii. Itakutia moyo, itakutia uelewa na ufahamu, na utashangaa unabadilika mtazamo na unaanza kufanya vitu vikubwa kulingana na matarajio ya show yetu. Show yetu inataka kufundisha watu waweze kujitegemea baada ya kuwa wamefikia umri ambao hauna nguvu tena ya kutenda. Yaani ukiwa mzee uweze kuishi maisha ya raha yale ambayo yanaweza kukufanya uwe wa tofauti, yanaweza kukufanya uwe na mafanikio. Kwa hiyo mafanikio hayaji kwa bahati mbaya. Mafanikio yameandaliwa. Unajua kuna watu wanasubiri kufanikiwa kama ajali, kwamba itokee tu kama ajali ujikute umefanikiwa. Haiwezekani. Mafanikio yanapangiliwa. Mafanikio ni matokeo ya matendo yako ambayo unayataka sasa. Na matendo hasa unayoyataka sasa ndio unayoyafanya sasa hivi ndio ambayo yataashiria mafanikio yako ya baadaye. Kwa hiyo ukisikiliza video hizi zitakupa maarifa na elimu ambayo itakusaidia kuweza kuwa bora zaidi. Kadri ambavyo utasikiliza na kujifunza itakufanya uwe bora zaidi, na utakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya vitu zaidi ya watu wengine. Ninachotaka kuongelea leo ni kwamba ni kwa nini kuna watu wengine wamefanikiwa na watu wengine hawajafanikiwa. Je, kuna watu ambao Mungu aliwaumba wasifanikiwe? Au kuna watu ambao wameambiwa wewe ni wa kushindwa? Maana watu tunakimbilia kusema mimi nimeandikiwa hivyo, Mungu akipenda. Lakini nikuhakikishie, tangu unazaliwa Mungu alishapenda uwepo. Na kila mtu Mungu amempa nafasi ya kutawala na kumiliki vitu vilivyoko. Changamoto iliyopo ndo hii ambayo tunafundisha leo. Ukiangalia kwenye hali ya uhalisia, taarifa kwa dunia ya sasa sio shida. Yaani taarifa kama hii inayokupa, na somo langu nilishaanza, taarifa inayokupa kama sasa hivi sio tatizo. Mtu yoyote ana taarifa. Yaani sasa hivi unaweza kukuta mtu tu yuko nyumbani amekaa, lakini ana taarifa kuliko rais wa miaka 30 iliyopita. Yaani tukichukulia miaka 30 iliyopita, tunaongelea kwa Tanzania labda Mkapa. Taarifa alizokuwa nazo Rais Mkapa, unaweza kukuta mtu ana smartphone yake tu leo ana taarifa kuliko alizokuwa nazo rais kipindi hicho, labda kwa maana ya uchumi naongelea, achana na masuala ya nchi. Mimi naongelea taarifa za ukuzaji wa uchumi. Lakini tatizo sio upatikanaji wa taarifa tena. Upatikanaji wa taarifa sasa hivi sio tatizo. Tatizo ni namna ya kutofasiri ile taarifa kuja kuwa matokeo. Kinachokosekana ni skills, ni zile dhana za utaalamu za kufanyia kazi taarifa. Hakuna kitu sasa hivi utataka kukifahamu ukashindwa kukifahamu. Unajua zamani wakati tunasoma tulikuwa tunapewa taarifa shule, unaenda kusoma kwa taarifa tu. Nani vita ya Majimaji ilifanyika lini? Au sijui Kinjekitile Ngwale alifariki mwaka gani? Ni elimu ya taarifa. Sasa hivi hata asipoenda shule mtu akifanya tu hivi anajua. Sasa tofauti ni matumizi, kuibadilisha hiyo taarifa kuja kwenye matumizi ya maisha yangu au maisha yako ya sasa hivi. Gap ya skills, ya ule uweledi, nadhani skills ni weledi kwa Kiswahili kirahisi. Gap lililopo kubwa, nafasi ni kubwa sana kati ya taarifa watu walizonazo kwenye kiganja chao, kwenye simu zao, na weledi na skills ambazo wanazo kuweza kuzitofasiri zile taarifa kuwa matokeo. Hili ni gap kubwa sana ambayo nimelazimisha niongee, kwa sababu unakutana na mtu anafahamu vitu kwa kuvisimulia, na ukianza tu kuongea ashajua unaenda wapi, unamalizaje, ashajua. Lakini ukiangalia uhalisia wa maisha yake haufanani na anachokijua. Unagundua kwamba kuna tatizo kubwa sana la weledi, naongelea skills ambazo zinaweza kusababisha yeye kutofasiri taarifa alionayo kuwa matendo na matokeo yake kupatikana ambayo ni chanya yanayoweza kujenga maisha yake. Kwa hiyo unakuwa na mtu ambaye yuko very informed, unakuta mtu ambaye amekuwa very informed, lakini ujuzi ule wa kutofasiri taarifa ile kuja kubadilisha kuwa kitu hana. Kwa hiyo gap kubwa lililopo, kama hata ni mfumo ya elimu au hata kama ni mfumo ya vitu vingine, ni kuona namna ambavyo tunawapa watu ujuzi wa kuweza kutofasiri taarifa alizonazo kwenye kiganja chake au kwenye simu yake au inayopita kwenye maeneo yake, kuitofasiri ile taarifa kuwa kitu halisi. Ujuzi ni tatizo kubwa sana ambalo lipo. Ujuzi mwingi watu tulionao ni wa kuoperate. Yaani ni ujuzi wa kuendesha kitu kinachoishi. Lakini hatuna ujuzi wa kufanya kitu kiishi, wa kutengeneza kitu kiweze kuishi, wa kuanzisha kitu kinachoishi. Utakuta kwenye mazingira yote watu wengi sasa hivi kwa Afrika sisi angalau tunafahamu na tunaona asilimia kubwa ya watu wanauza na kuzungusha vitu ambavyo hawajavizalisha. Inaitwa trading. Wanauza vitu ambavyo hawajavizalisha. Simaanishi kwamba kuna wasiozalisha, wazalishaji wapo, lakini mimi naongelea kwa percentages kubwa. Sina idadi ya percent kwa sababu sijafanya utafiti, lakini kwa macho yangu through observation, kwa kuona, ninaona watu wanachokifanya sicho alichokicraft yeye. Anafanya kitu ambacho tayari kimefanywa na watu wengine. Angalau hata huyo mimi namshukuru kwamba anafanya. Lakini kuna watu wengi wana taarifa kwenye mikono yao, lakini hawawezi kuibadilisha ile taarifa kuwa product. Mtu anafahamu hata kupika kuku tofauti hata zaidi hata KFC. Taarifa anayo, akiingia YouTube, akiingia sijui Pinterest au sijui wapi, Pinterest. Akiingia Pinterest, akiingia sijui wapi, anapata taarifa ya ajabu sana. Lakini kuitofasiri ile taarifa, kuwekea ujuzi itokee ni ngumu sana. Ukitaka hata kuangalia namna ya kulima bustani vizuri, unaangalia na unaonyeshwa bustani nzuri iko sawa kabisa, yani unaangalia mpaka wewe mwenyewe unasisimka. Sasa kuitoa hapo ulipoiangalia, sasa kuifanya iwe bustani ambayo utakuwa unatembea wewe mwenyewe, sasa unasema yes, hii nimeifanya kutoka kwenye taarifa niliyoipata ya kutengeneza bustani, nimetengeneza bustani yangu. Hiyo hatua ya ujuzi watu wanaona kama ni kitu cha muujiza, hakiwezekani. Sio kwamba ujuzi haupatikani, lakini watu wengi sana wameishia kumeza na kula taarifa. Taarifa tu akishapata tu kwamba kinafanywa hivi, yeye ameshaenda kijiweni kusimulia. Lakini kufanya kitu kikatokea hafanyi. Lakini nakuhakikishia chochote leo hii unaponisikiliza, ukijifunza kwa kutumia ujuzi, hata ujuzi upo. Hata ujuzi upo. Moja ya product ambayo tunaifanya ni kutengeneza gelato ice cream. Hatukuwa tunafahamu kabisa namna ya kutengeneza gelato ice cream. Lakini tukatafuta ule ujuzi kwa bidii ya kupatia na kukosea. Leo hii ni wauzaji wazuri wa gelato ice cream.
Kwa hiyo chochote ambacho ukitaka kufanya, ukitafuta ujuzi wake upo. Ila ukitaka tu kujua gelato inafanywaje, utajua. Ice cream inatengenezwaje utajua. Yogurt inapikwa inatengenezwaje utajua. Lakini kubadilisha maziwa kuwa yogurt, hata anayenisikiliza sasa hivi anaona kama naongea muujiza fulani hivi. Kwa sababu maziwa yapo, ng'ombe wapo. Tena Tanzania sijui ni nchi ya ngapi, labda ni ya pili kwa Afrika kwa wingi wa ng'ombe, labda ukatoa Botswana au Ethiopia. Lakini kubadilisha mazao ya ng'ombe kuwa product ile inayopaswa kutumika na kuuzwa, watu tunaangalia tu ng'ombe anatembea, tunakula nyama, tumetosha. Ngozi inafanywa nini? Hamna mtu anatafuta skills ya kutengeneza ngozi iwe kitu kingine, iwe kiatu. Kiatu tunakinunua kutoka sijui wapi. Ngozi ziko hapa. Wapo wachache sana wanaweza kufanya, lakini asilimia kubwa ya watu hawafanyi. Maziwa yapo, lakini anayetengeneza yogurt utasikia tu ni watu fulani fulani. Kila kitu kipo, taarifa ipo kwenye mazingira yetu na resources zipo, lakini changamoto ni ujuzi, zile skills za kuweza kubadilisha hii taarifa kuwa kitendo ambacho kitakuletea matokeo. Nimeona ni changamoto ya vijana wengi sana ambao hawataki kukaa na kutumia muda mwingi kujifunza ujuzi, wanakula taarifa tu. Kila kitu anajua, ni muziki gani umetoka anajua, ni nani amefanya nini anajua, taarifa tu anakula siku nzima, asubuhi mpaka jioni. Alafu vitu vya msingi kama hivi haangalii, anapita, ambavyo vinampa namna ya kuweza kuanza kwa udogo alionao, anavipita. Anaona vimfai kwa sababu havimpi ujuzi, havimpi taarifa tu, vinataka kumfanya awe mzuri zaidi, na yeye hataki kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo anabaki alivyo, alafu mwisho wa siku analalamika. Unaweza kushangaa mpaka analaumu uongozi, serikali haisaidii, serikali haifanyi kitu fulani, wakati kuna ujuzi mzuri wa kutengeneza mashimo ya vyoo yasiyotumia maji. Lakini ukuta anahangaika, hamna matundu ya choo shule nzima, kijiji kizima, kwa sababu watu wamezoea kula tu. Wamezoea kula. Na haya maneno nayoongea ni magumu sana, na pengine hata upaki kunisikiliza au unaona kama nakusema, lakini ni wajibu wangu kukwambia, na mimi nikiwa najiambia, tufanyeni vitu viweze kuleta mabadiliko kwenye mazingira tulionayo. Tusing'ang'anie kitu kimoja pia. Ukiwa na uwezo wa kufanya kimoja, ongeza cha pili, ongeza cha tatu, uweze kukuza uchumi wetu wa nchi hii. Wote tukihangaika na kuangalia namna ambao mimi nita specialize kwenye kitu fulani, huwezi kufanya kila kitu. Utanunua kwa mwingine na yeye atakuja anunue kwako, lakini angalau nyote mnauziana. Sio kuwa na jamii ya walaji tu wasiozalisha, haiwezekani. Tuzitumie hizi taarifa. Jamii leo hii kufanikiwa ni rahisi kuliko miaka 30 iliyopita, kwa sababu taarifa ambazo ulikuwa unataka uzilipie ada ya chuo kikuu cha Harvard ipo kwenye mtandao. Kuna vitu ulitakiwa uende Marekani ndio vijue, uende physically, nauli tu na visa upati. Lakini leo hii umekaa chumbani kwako, kwenye gari yako, popote kwenye kochi lako na simu yako na bando lako, unaweza kuangalia Bill Gates anafanya nini Marekani, na anaweza ukamsikiliza akiongea alivyofanya, kama ambavyo unanisikiliza mimi sasa hivi. Ingekuwa ni miaka 30 iliyopita nisingefanya hii video. Ungetafuta VHS tape uje uniangalie lini. Lakini sasa hivi bando lako tu ndo VHS yako. Hata sijui kama mnaelewa VHS wengine. Kwa hiyo vitu hivi vinabadilika, tuenende na mabadiliko haya ya teknolojia ambayo yanatupatia taarifa mkononi. Tutafute ujuzi wa aina moja tu, eneo dogo tu la taarifa liweze kutufanya tuweze kuwa mahiri wa kitu fulani na hatimaye tuwe wazalishaji. Unaweza kukuta mtu analalamika kwamba hata toothpick tunaagiza. Wewe unayelalamika, Miti huioni? Zinatengenezwa na nini? Mianzi huioni? Nenda Iringa. Kama hujui mwanzi, nenda Iringa. Utakuta toothpick zinatengenezwa labda na mianzi imejaa, lakini toothpick hazitoki Iringa. Kwa sababu gani? Ujuzi wa kuibadilisha mwanzi kuwa toothpick hamna. Sio hamna, hamna anayefanya kwa level ndogo ambayo baadaye itakuwa kubwa. Unaanza kidogo tu. Hata ukianza kwa kutengeneza kopo moja la toothpick, kesho unatengeneza matano, kesho kutwa anakuwa 10. Ndo ukuaji. Kikubwa tu ni kuchukua hatua ya kutafuta ujuzi wa kuanza kwa level yako ndogo. Alafu unaanzia hapo, unaanza kuongeza maarifa kidogo kidogo. Mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye sio mlaji wa taarifa tu. Kila ukiiona taarifa unatafuta namna ya kuitumia taarifa ikuletee maslahi, ikuongezee kipato, ikuongezee mafanikio kwenye maeneo yako ya biashara. Kwa hiyo ninasisitiza na ninafundisha jamii ya wanaonisikiliza hapa, tujitahidi kuacha kuwa walaji tu wa taarifa. Kila ukiona tu umesha scroll umetosha, umesha scroll umetosha, umesha scroll umetosha. Ukiona fikiri hiki ninachokiangalia kina manufaa, naweza kukitumia namna gani kiweze kuniletea manufaa. Video hii ninayoisikiliza inanihamasisha kufanya nini? Ninaweza kuanza? Nenda kaanze kwa uwezo na mdogo ulionao, kwa umri ulionao. Tumeshaona watoto wa miaka 9 wanafanya vitu vya ajabu. Watoto wa miaka 6 wanafanya vitu. Watoto wanauza asali. Watoto wanauza kitu fulani. Watoto wadogo. Lakini wewe ni mtu mzima una miaka 10 na miaka 20, 30, 50. Unakula taarifa tu, hautaki kuwa mzalishaji. Mimi nashauri tujitahidi, aidha ni huduma au ni bidhaa, jitahidi sana taarifa yako unayoipata isaidie kuboresha unachokifanya. Kama haufanyi bado, basi isaidie wewe uweze kuanza kufanya kitu fulani. Taarifa yoyote unayoitaka, chochote usichokijua sasa hivi, na wote mnajua, ingia YouTube, ingia kwenye mtandao wowote, angalia, utaona kinavyofanya. Anza kwa uwezo wako mdogo. Tunaagiza hadi udongo wa kuchezea watoto mashuleni, unatoka kwa hao wanao wenye skills zao. Lakini tunao udongo wa kutosha, tuna maarifa, malighafi na kila kitu kipo pengine hapa. Kinachokosekana, hiki ninachokiongelea hapa, na mimi napambana kuweza kukiondoa kwenye maeneo yangu, ni ujuzi wa kutengeneza udongo wa kuchezea watoto mashuleni. Tuweke skills, tutafute skills, tutafute ujuzi ambao utatusaidia kuweza kuboresha haya tunayoyafanya yawe makubwa zaidi. Wale ambao hawajaanza, nimesema waweze kuanza, kwa sababu ukiwa na ujuzi ni mtaji kuliko fedha. Fedha huwa ni matokeo ya ujuzi ulionao kichwani kwako. Watu hatuna mtaji, yani tatizo hilo limeshakuwa kama vile ni nini? Mimi nasubiri nipate mtaji tu. Una ujuzi? Unasubiri ukiwa na nini? Lakini bando si unalo, unanisikiliza hata sasa hivi. Kwa nini usitumie huu muda kujifunza namna ya kutengeneza ice cream? Ujifunze namna ya kupika kitumbua, namna ya kupika chapati. Kwenye mtandao unapata. Kwa nini una scroll tu? Umetosha. Mpaka jioni ukuta mtu ameshainama hivi yani. Mpaka jioni mgongo unauma, ana scroll tu. Kazi kucheka na kuscroll. Furahia. Utalia baadaye. Kwa hiyo umuhimu wa video hizi ni kukusaidia hiyo baadaye uwe na uwezo wa kuwa na ustahimilivu, uwe na uwezo wa kuwa na sustainable economy, kwa sababu leo yako umeibadilisha kuwa productive, sio kuwa watchful, sio kuwa ya kuangalia, umekuwa mzalishaji. Naomba nisiendelee kukukera. Subscribe hapo ili uweze kukuza show yangu. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.